Alqedda?
Fresh ni aje?
Huyu ndugu yangu siku ile nilikaa naye kwenye basi, nimekusahau. Nani? Mtoto wa Okwi.
Mtoto wako.
Siwezi kukusahau bwana Okwi tena.
Mwanao kabisa.
Bwana, mechi ya leo kwanza mmeionaje leo? Goli 6 ulitarajia?
Hii tulikuwa tuna mwenzi mzee wetu wale Hassan Mwinyi, maana kipindi chake kuna watu walikula goli 6 na ameondoka, tumezipiga goli 6. Yaani kumwenzi kwamba baba tunakukumbuka, enzi zako tulipiga bao 6 na leo tena tunaenda robo fainali nyingine tena tunapiga goli 6. Hizi ni zawadi zako baba.
Chama umemwona?
Chama nimemuona. Chama nimemuona, na kwa maneno rahisi ya kumzungumzia Chama kwangu mimi hakuna kumfananisha naye Afrika Mashariki. Nilishai kusema hichi kitu na narudia, hata Mbeya nilikwambia hivi vitu. Chama ni mchezaji wa kipekee kabisa, na ndio maana unaona kila msimu unavyoanza unahisi anatakiwa sijui anaenda sehemu fulani, msimu unavyoendelea anafananishwa na fulani, msimu unavyobadilika anakuwa tena sio yule, anafananishwa na mwingine. Kwa hiyo Chama kikawaida tu yuko peke yake, hafananishwi na mwingine yoyote hapa Afrika Mashariki.
Na wanaomfananisha na yule bwana Mabrish Pacome Zouzoua.
Usifananishe na uchafu. Yaani usifananishe na uchafu kabisa. Chama ni mtu safi. Pepo anaiona. Na ndio maana uoni kichwani kwake amepaka uchafu. Yaani yule ni mtu ambaye dunia ya kwake, ana dunia yake nyingine kabisa, anatakiwa aishi Chama. Kikosi chote Chama. Mwamba wa Lusaka. Sasa wamekuja wengi sana, wamemfananisha, lakini bado hawajapata ubora ule. Nilikwambia katika watu ambao wanafuatilia sana status zangu, wewe ni mmoja wapo. Niliwaambia wana Simba mapema kabisa, faini mpendeze, njoni, hii ni vita ya kisasi, tunaenda kulipa. Unaona kila ambacho wamekebei, kila ambacho mimi nililia hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mechi hiyo saa 10 jioni. Tukafunga goli la kwanza, alifunga Lalibwaria, wakaja wakapiga goli 3. Hawa bwana, kuna Samboi wao mmoja hivi anatoka mbele, alipiga bao 2. Jamaa mmoja mtu mbaya sana, yani mbovu kabisa. Anitokea yani dunia imeumbwa yule ndio jamani niweza kumuona kama mbaya kishenzi yani. Akapiga goli, alafu baada ya hapo akaja katika upande wangu ambao nimekaa, anavua shati anashangilia. Ndio mechi ambayo iliniliza mimi. Kwa hiyo leo niwaambie wana Simba, vaeni mpendeze, ni vita kisasi. Leo hii wameiona. Tunaposema je kwamba tuna jambo letu, hatujawahi kuzuiwa na uchafu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo ndio furaha hii. Tulimpiga mtu goli 6 enzi ya Mwalimu Hassan Mwinyi, alikuwa ndio huyo. Huo uchafu huo wa kwao tuwapiga au utopolo tuliwapiga bao 6. Bao 6 enzi za Mwinyi.
Enzi za Mwinyi.
Leo hii Simba ina qualify kwenda robo finali. Tunapiga tena goli 6. Ali Hassan Mwinyi anapumzika leo katika ardhi. I say, yani jinsi ambavyo tulikuwa na mapenzi na huyu bwana. Kwa jina wangu huyu apumzike mahali pema peponi. Allah amuondoshee.
Amin. Ni hadithi yani kwa kumalizia, wakati mechi inaendelea inaingia goli la kwanza, la pili, la tatu kipindi cha kwanza, la nne, la tano, la sita kipindi cha pili. Mlikuwa mna hali gani? Nikianza
Furaha, furaha. Unajua taifa kiujumla lipo kwenye huzuni kubwa sana, na tulikuja Simba kufanya kila liwezekanalo tupunguze hii huzuni ambayo tuko nayo, na tumefanya hivyo.
Tunakuja kuzika watu wengi sisi.
Tumefanya kikubwa, tumecheza kikubwa, kila kitu kimeenda sawa. Na umeona sisi tumeshinda goli 6, hakuna mtu yote aliozimia. Kwa hiyo hii ni mwendelezo wa furaha ambazo tukuwa nazo. Ndio maana unaona kazimia mtu yoyote.
Sijaona mtu ambaye
Ndio maana nisema kwamba sisi tulishazoea sana. Yaani sisi tunachoumia sana ni nusu fainali tu. Na sasa hivi hakuna kutuzuia katika nusu fainali. Nusu fainali tunaenda. Wana Simba ongeze dua tu sisi. Nusu fainali hii tunaenda. Hao wachafu wachafu wamepata nafasi ya kwenda robo fainali ya kwanza, wanazimia, wanakufa, hawajitambui walipo, walibeba, wameuchafua uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yaani muda mwingi sana tumeondoa ule uchafu wote na majini yao yote, kaambia nendeni nayo huko Misri. Sisi tunakuja kufanya show. Yaani mkuu aliyekabidhiwa uwanja huu anasema kabisa sijawahi kuona watu ambao wanajua kucheza na wana mashindano haya ni Simba pekee. Tupe na nani basi sifa zetu. Nyie watangazaji mnaficha ficha, mkishapewa zile bahasha maokoto mnashindwa kusema ukweli. Simba ni kubwa bara hili, yani barani Afrika na dunia kwa ujumla. Tumeshatengenezea wigo wetu mkubwa sana. Yaani sasa tunajiuliza kwa nini mnatuuliza robo final, robo final, mtatoboa, mtatoboa. Yaani Jwaneng tulipewa Al Ahly mara mbili tumepiga.
Wakatuondoshea uchafu, akaleta Wydad mara mbili, wamuondosha uchafu. Leo hii wao nawaambia kabisa mwakani tena wana Al Ahly. Kwenye hatua za makundi wana Al Ahly, nawaambia kabisa. Na sisi tena tunaondoshewa, sisi tena hatutapewa nani Wydad wa Mwarabu yoyote yule, watupatie tu wao watu weusi. Sisi tunapiga tu.
Kikubwa Kikubwa tunawaambia waache jeuri waendelee kujifunza.
Tumalizie.
Na kimoja, waache kumfananisha Chama na uchafu wao, wakome.